Karibu sana Choice Sports TV. Bana, hii sio tu taarifa bali ni mkusanyiko wa taarifa kuhusiana na mchakato, tetesi na kila ambacho kinaendelea kuhusiana na Clatous Chota Chama. Sasa nimekuletea mkusanyiko wa taarifa hapa ambazo kimsingi zote hizi ni tetesi lakini zinafanana kutokana na vyanzo mbalimbali. Tuanze na Haji Manara ambaye huyu tunafahamu ni mwanamichezo lakini yupo kwenye kifungo cha kuto kujihusisha na masuala ya soka, na kabla ya hapo alikuwa ni afisa habari pale Young Africans. Sasa kwa upande wake yeye ameamka bana na kuposti picha nne. Ya kwanza ni yeye, halafu picha nyingine tatu ni Prince Dube Chama pamoja na Stefan Aziz Ki. Akaandika morning wananchi, good morning Tanzania, good morning Africa, nani ni mfunge kamba za viatu mwezi wa 8? Huyo ni Haji Manara akithibitisha kwamba pengine Prince Dube, Clatous Chota Chama wanaenda kuungana pamoja na Stefan Aziz Ki pale Yanga. Itakumbuka kwamba Manara aliwahi kumfunga viatu Clatous Chota Chama akiwa Simba kwa kuthamini miguu yake ya dhahabu kweli kweli. Sasa anauliza nani atamfunga viatu mwezi wa 8, na bwana huyu pia itakumbuka kwamba anaelekea kumaliza kifungo chake. Sasa huenda hili nalo ni jambo lingine la kutuarifu kuhusiana na uhamisho wa Chama kwenda pale Jangwani. Tumtazame Dominic Salamba ambaye huyu tumemfahamu zaidi kupitia Azam TV akiwa ni mchambuzi. Yeye ameposti picha ya Clatous Chota Chama akasindikiza na maneno akisema, ukiona nimeandika ujue hakuna story tena, tujadili mengine. Akacheka kidogo, hashtag baki na sisi. Huyo ni Dominic Salamba. Mtazame Nasibu Mkomwa, ripota huyu ambaye tunamfahamu kwa ripoti mbalimbali na taarifa zake zenye ukweli ndani yake. Yeye anaandika nini? Akasema Mo Dewji alikuwa mtu wa mwisho kukubali Clatous Chota Chama kubaki Simba. Mo anahitaji mchezaji mwingine wa kuijenga Simba tofauti na Chama. Anaamini uwezo wake umeshuka tofauti alivyokuwa misimu miwili au mitatu nyuma. Simba wameona ndiyo muda sahihi wa kuachana na Clatous Chota Chama. Ebana, huyu ni Nasibu Mkomwa, tunamfahamu mwamba huyu ambaye bila shaka kabisa ripoti zake zimekuwa na namna fulani, na hapo anatuthibitishia kwamba basi Chama tayari na Simba sio ndugu tena. Mkataba wake ambao unaenda kumalizika mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa 6. Tumtazame Hans Rafael ambaye alikuwa akiongoza kwenye mbio za kuandika stori za Clatous Chota Chama kwenda Yanga. Ameandika nini safari hii? Akasema transfer news live, Chama to Yanga soon. Chama atasaini mkataba wa kuitumikia Yanga tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Chama ana makubaliano na Yanga tangu Januari mwaka huu. Chama anakwenda kuwa mchezaji wa pili kwa kulipwa mshahara mkubwa nyuma ya Aziz Ki. Narudia tena, Chama na Pacome watacheza timu moja msimu ujao. Mimi ndo mtu wa kwanza kuripoti hii habari na nitakuwa wa mwisho kuithibitisha. Kwa habari zote za usajili njoo, akaandika hapo. Huyo ni Hans Rafael bana, anaendelea kuthibitisha kwamba Chama safari yake ya kwenda Jangwani inaendelea vizuri, si ndio bana? Tumtazame Falhan Kihamu, mchambuzi pale Clouds Media, lakini ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba, wanachama kabisa. Yes, yeye ameandika nini? Huu kimya wa sasa maana yake tajiri Mo Dewji ameshatoa pesa za usajili na watu wanaendelea kusajili. Kazi ya Mo ni kutoa pesa inayotakiwa ili usajili ufanyike, ila swala la kusajili ni watu wengine ndani ya Simba na kwa kushirikiana na benchi la ufundi. Tajiri yeye ameshamaliza jukumu lake, nalo ni kutoa pesa. Tukubaliane hapa mapema tu, pesa mmepewa ama hamjapewa? Jibu ni kuwa mmepewa. Nani anahusika na kusajili ili baadaye asigeuziwe kibao tajiri? Maana tunajuana Watanzania, sisi ni mashahidi tu. Maana timu ikifanya vibaya mwishoni mwa msimu na mkipigwa pressure mjiuzuru, maneno yanabadilika kuwa tajiri hatoi pesa. Huko mitaani minong'ono inakuwa mingi sana. Kama hamjapewa semeni mapema, hii kabisa iko hivyo bana. Akaandika hivyo akiwa ameposti na picha ya Mohamed Dewji, si ndio bana? Yes. Sasa kwa mujibu wa haya yote, Juma Ayo na yeye Aliandika na yeye akisema ya kwake kuhusiana na usajili huu, yeye akisingizia kwamba Watanzania kwa asilimia kubwa wanakimbilia kwa Mick na habari za Mick zikishapostiwa ndo wanaamini kwamba ni ukweli. Sasa Mick bana na yeye kesha posti ya kwake huyu. Tunamfahamu Mick ni mmoja kati ya waandishi wa habari wakubwa sana barani Afrika. Yeye anatokea kule nchini Ghana. Taarifa zake za usajili zimekuwa na ukweli kwa kiasi kikubwa sana. Ameandika na yeye akisema Clatous Chama is no more a player for Simba Sports Club. He leaves the club after he was offered a lot of money. All efforts to keep him didn't work. Mo Dewji made it clear no one is bigger than Simba. End of era. And what a way for Chama to leave. Chama moves to Yanga. Amemaliza hivyo Mick Junior. Sasa bana, kwa mujibu wa taarifa hizi, hebu tutazame sasa kikosi cha Yanga kitakuwaje endapo ingizo la Chama litakamilika na ingizo la Prince Dube ambalo nalo tumeripoti hivi karibuni kwamba liko katika hatua nzuri tu za kutambulishwa. Bana, itakuwaje? Golini atakuwa Djigui Diarra, mabeki wa pembeni Yao na Kibabage, kwa maana Lomalisa anatajwa huenda asiendelee msimu ujao. Katikati Baka na Dickson Job, alafu Pacome pamoja na Aucho wakiwa pale, mmoja chini mwingine juu. Stephane Aziz Ki kwenye namba 10, Maxi namba 7 na Clatous Chota Chama kule namba 11, alafu Prince Dube pale namba 9. Bana, kikosi hiki nani atakifunga? Hili ndo swali kubwa ambalo tunaweza tukaulizana kwamba itakuwaje, mambo yatakuwa aje msimu ujao. Basi tusubiri bana. Hao ni Young Africans wakiendelea kujenga kikosi chao, na hiyo ni mkusanyiko wa taarifa za tetesi kuhusiana na usajili wa mwamba Clatous Chota Chama ambaye anahusishwa kwa kiwango kikubwa sana kuelekea pale Young Africans, pale mitaa ya Jangwani na Twiga. Hebana, kwa usajili huu ambao tumejaribu kutazama hapa, unawaona wapi Yanga kwenye msimu ujao? Unaamini kwamba kweli Chama amepungua kiwango, kwa maana ameshuka kiwango kiasi kwamba msimu ujao hawezi kuisaidia Simba? Unaamini kwamba Chama anaenda kufanya makubwa pale Jangwani? Ujumbe wako utauacha hapa chini. Yako mengi sana ambayo yanazungumzwa na hivi karibuni tulipata taarifa kuhusiana na bosi mmoja kule Zambia ambaye aliamua kuvunja benki ili kuweza kumrudisha nyota huyu wa kimataifa nchini kwao, kwa maana akachezee nyumbani. Lakini kitu ambacho Chama anaarifiwa kwamba alimjibu ni kwamba bado muda wake wa kurudi Zambia haujafika na ana kama msimu mwingine mmoja au zaidi wa kucheza Tanzania. Yani alimwambia mkataba wangu umeisha Tanzania, yes, kwa maana mkataba wake na Simba, lakini anatamani, kwa maana anarudi Tanzania kuendelea kucheza, kwamba nitaendelea kuwepo Tanzania. Ni licha ya mkataba wake kumalizika na Simba, lakini ataendelea kubaki Tanzania. Hakumthibitishia kwamba ataongeza mkataba Simba au ataelekea kwenye klabu nyingine, lakini tunafahamu sakata ndo liko hivi. Kwa mantiki hiyo basi mambo ni mazito sana, hususan kwa wekundu wa Msimbazi ambao sasa wamekuwa na hali nzito kweli kweli. Na itakumbukwa pia Ahmed Ali na yeye alinukuliwa siku mbili tatu kama sio moja nyuma akizungumzia sakata hili na kusema kwamba Chama ni kweli mkataba wake unamalizika Juni 30 mwaka huu na bado maongezi kuhusiana na mkataba mpya hayajaafikiwa. Kwa hiyo wanasubiria ripoti za wakubwa na wenyewe. Iko hivyo bana, tumeripoti kwa uzuri kweli kweli kuhusiana na sakata la mwamba Clatous Chota Chama. Ujumbe wako wa maoni utaweka hapo chini kwenye comment. Enjoy.